Naam, leo ni siku nyingine tuko jikoni kama kawaida, tunaendelea kumsaka mkali wa jiko kwa msimu huu wa tatu. Kwa mara ya mwisho tuliweza kupata mchujo wa kwanza wa wale washiriki ambao waliweza kupita katika hatua ile ya kwanza, na kuna wapo ambao walipita kwenye ile danger zone ambao kwa siku ya leo wao ndo watakuwa wanashindanishwa. Lakini pia kwa upande wangu wa kulia hapa wapo washiriki wengine ambao wao hawakupita kwenye ile danger zone. Sasa sijajua hao wapo hapa kufanya nini siku ya leo, labda ni sukumizie mpira Chief Judge atupe maelekezo. Hawa washiriki ambao hawakupita kwenye danger zone kama hawa wawili hapa wapo hapa leo kwa ajili ya taski gani hasa?
Najua Rose naenda mbio hapo ile mbaya.
Watu wanaweza kama wanahofia, wanajiuliza leo inakuwaje tena?
Okay, leo ni siku ya kuona Roda pamoja na Nishan kitu gani watatuletea mezani, kwa sababu last time sahani zao zote mbili zilikuwa hazijafikia viwango vile ambavyo tunavitaka. Leo wako hapa kila mmoja kuonyesha uwezo wake, lakini kwa sababu wako wawili tukasema wasibaki wanyonge, tuwaite wenzao waangalie, wawape moyo. Kwa hiyo wako hapa kwa ajili ya kuwasaidia wao, kuwapa moyo.
Yaani kuwasaidia kwa maana ya kutoa dishi lenye viwango kwa mjumuiko ama
Hapana, kazi hiyo ni ya kwao wenyewe. Watabuni wenyewe, watapika wenyewe, kila kitu watafanya wenyewe. Hawa kazi yao itakuwa tu kuwashabikia
Wanawashabikia kwa namna gani?
kwa namna hii.
Tutagawa magrupu mawili, kila mmoja atachagua yule mtu anayetaka kumshabikia katika hawa washiriki.
Yaani kwamba hawa washiriki waliokuja
Kila mmoja mwenyewe atachagua anataka kumshabikia nani.
anamshabikia yupi kati ya hawa?
Yes.
Hiyo ni mpya leo. Mtazamaji wa Mkali wa Jiko msimu wa tatu, leo mambo yamekuwa kivingine kidogo. Hawa washiriki wawili ambao walipita kwenye danger zone, leo naambiwa inabidi hawa washiriki wamchague mshiriki ambao wao wanamkubali. Baada ya hapo sasa sijui kitakachofuata, labda niwakaribishe tena majaji watuambie hili zoezi linaenda kwa namna gani
Okay, naomba kwanza kila mmoja achukue nafasi yake.
kwenye jiko kwa maana hiyo.
Yes.
Okay?
Sawa. Sasa kila mshiriki atakaa ule upande ambao naona huyu mimi ndo mshiriki wangu ambaye nataka abaki na mimi hapa kwenye Mkali wa Jiko. Hata ukikaa huko sio mbaya. Usisogee tu kwenye hiyo meza. Meza mwachie mwenyewe.
Okay.
Hapo huko ndani.
Vipi nyinyi? Mko upande gani? Wewe uko upande gani?
Njoo huku.
Chagua moyo wako, sio kasema jaji kaniambia niende upande mwingine. Wewe uko upande gani? Wewe umebaki upande gani? Hauna upande. Basi unaweza kukaa hata hapo.
Kaa katika.
Kaa katikati. Yes. Mtazamaji wa Mkali wa Jiko, kama unavyoweza kuona kuna makundi mawili lakini la tatu halijakamilika. Kuna washiriki ambao wanamuunga mkono Roda kutokea Tanga, lakini pia kuna washiriki ambao wanamsupport ndugu yao kutoka Arusha. Okay, naona wako 50-50, lakini pia kuna mshiriki ambaye yeye yuko hapa, haelewi upande huu au upande huu, yeye yupo katikati kuunga mkono ili group ambalo leo wanatisha pale jikoni, group la Danger Zone. Twende break, lakini kabla tujaenda break nikwambie tu kwamba haya yote ni kwa nguvu ya SS Bakhresa Company Limited, Asas Dairies, Lumex Tanzania, bila kuwasahau Legacy ambao wanahakikisha kwamba jiko letu linawaka na wapishi wanatoa lile dishi ambalo kwa siku ya leo lazima walitoe. Twende break, tukirejea tutakuwa na Chief Judge watuambie haya sasa washirika wengine wameenda huku, wengine wameenda huku, wafanye nini kwa siku ya leo katika kumsaka mkali wa jiko kati ya hawa wawili waliopo kwenye kundi la Danger Zone.
Habari, mimi ni Zainab Isa. Leo tutazungumzia Azam HBF, yaani Home Baking Flour. Huu ni unga ngano maalum kabisa kwa ajili ya mapishi mbalimbali nyumbani. Tunauita multipurpose flour, yaani unga wa ngano Kwa mahitaji yote ya mapishi ya nyumbani. Na unga huu basi unaweza kupikia mandazi, donuts, chapati, buns. Nikusihi uendelee kutumia Azam HBF kwa matokeo bora nyumbani kwako.
Wangu atafurahia sana mapishi yangu. Chakula kinanukia mno. He, gesi imeisha na chakula bado hakijaiva. Nitafanyaje sasa? Ila ngoja.
Gesi imekata, usiwaze. Leges App tupo kiganjani mwako. Pakua sasa Leges App, lipia na uletewe mtungi muda wowote popote Tanzania kwa bei ile ile. Kizuri zaidi, pata shilingi 500 unapomuunganisha mtu mwingine na app. Na kwa wewe usiye na smartphone, piga 0777 733 333. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Mmenifaa kweli. Asante.
Leges App, mtungi kiganjani, hodi mlangoni.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Hey. Hello dada, wageni wamesema wanakuja leo jioni. Hivi leo ni tarehe 25? Okay. Kuna sahani nzuri na glasi kwa ajili ya wageni? Sahani na glasi zote zimevunjika. Sawa, sikia. Basi ngoja kwanza nipitie dukani nikachukue vyombo vingine alafu nije huko nyumbani. Vyombo vya Luminarc ni imara, salama na hudumu zaidi. Vimetengenezwa na kigae ambacho hakina upenyo hata kidogo, na hivyo bakteria hawawezi kupata sehemu ya kujificha. Bidhaa za Luminarc zinahimili mabadiliko ya joto. Unaweza kutoa kwenye friji ukapasha kwenye microwave bila tatizo.
Imara na rafiki wa kweli kwa matumizi
Bidhaa za Luminarc zapatikana madukani kote nchini.
Mood yangu ya leo ni serious kidogo kwa sababu hawa wawili wote ambao wako kwenye task ya leo ni wako kwenye danger zone. Na kitu ambacho tutawapa leo, yani task ambayo tutawapa leo ni vyote vile ambavyo walishavifanyia makosa. Kwa hiyo tunataka kuona wamevirekebisha vipi. Kwa vitu ambavyo tutawapa leo ni kwa kurekebisha makosa yao. And from there, that's why nimesema kama mimi niko in a serious mood kwa sababu nataka kweli kuona makosa yaliyofanyika yanarekebishwa ili kama mtu anaenda kwenye next stage basi kweli awe amefuzu vizuri.
Leo najisikia vizuri, nimeamka salama kabisa, niko tayari.
Kipindi kilichopita kuna baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa nimevikosea according to my judge, wakawa wamenipa ni last chance.
Kwanza sahani niliyochagua kuwekea chakula haikuwa sawa. Nilipaswa nifanye plating kwenye sahani nyeupe. Mimi nilifanya kwenye sahani ya black. Alafu na marination yangu ya nyama haikushika vizuri.
Kwa wakazi wa Tanga, ambacho naweza nikasema watakuwa wamebahatika kupata ushindi na utarudi nyumbani.
Nimejipanga kutowaangusha majaji maana hii nafasi niliyopata ilikuwa ni upendeleo.
Nitakavyoingia sasa hivi kwenye session hii ambayo itakayofanyika ni leo, at least niweze kukava vile vitu ambavyo nilikuwa nimevikosea wakati ule uliopita. Kwa hiyo maoni yao nimeyafanyia kazi na naamini nitafanya vizuri zaidi.
So unatakiwa utulize akili. Sawa, unakwenda sokoni uchukue vitu sahihi, na wakati unaanza kupika pia utulize akili, upike kama unavyopika kawaida.
Okay, tumeshaona kila mtu amechagua mtu ambaye atamshabikia siku ya leo. Cha muhimu kwenu nyinyi mashabiki, Hamruhusiwi kugusa hiyo meza wala chochote kilichokuwa mbele ya hiyo meza. Kazi ya kupika ni ya kwake, kazi ya kukata, kusave, kufanya kila kitu. Nyinyi mnaweza tu mkamshabikia. Bado dakika 5 fanya hichi, changamka, chukua sahani, kila kitu anachukua mwenyewe. Sawa eh? Na dishi anachagua mwenyewe ya kupika. Sawa eh? Kwa akishachagua dishi yake anataka kupika, naweza mkamsaidia pia na ushauri. Sawa, kumshauri mnaruhusiwa, lakini baada ya mwenyewe kuchagua chakula chake anataka kupika. Hamruhusiwi nyinyi kumchagulia chakula cha kupika wala kumpa idea pika chakula fulani. Akishachagua mwenyewe, na tutamuuliza kila mtu anayefika hapo, unapika kitu gani? Kisha ndo wataanza kupika. Kwa hiyo nyinyi mnaweza mkamshauri hapo, ongeza chumvi, ongeza vitunguu saumu, weka pilipili manga, sawa? Lakini kazi yote wanafanya wao wenyewe. Okay? Sawa, tutaenda direct to the task. Unaweza kufungua drawer. Toa hicho kibakuli weka mbele. Kutokana na kilichowaingiza kwenye hii danger zone, ndio kitu ambacho mnataka mkicorrect siku ya leo. Kwenye hicho kibakuli kuna spices, kuna star anise, kuna cumin na kuna ginger. Kwa hiyo mnaweza kubuni chakula chochote, sawa, ambacho mwisho wa siku tutaonja hivyo viungo vitatu. Kiwe kina harufu nzuri ya tangawizi, bizari nyembamba na star anise. Sawa? Na vitu vyote ambavyo mnatakiwa kupika viko pale, lakini tumewekea protini ya aina moja ambayo ni chicken. Kwa hiyo utachagua kipande gani cha kuku ambacho ungependa kupika, lakini na company yoyote. Sawa? Na mtatumia dakika 40 kukamilisha pishi hilo. Kama kawaida, genge liko hapa lina vitu vyote. Cha muhimu tu kuzingatia, tunataka kusikia flavors za hizo spices.
Unaweza kutumia hizo zilizosagwa, aidha unataka kutumia nzima nzima, unaweza kufanya hivyo, lakini make sure tunataka kusikia flavor za hivyo vitu vitatu. Pale gengeni vipo kama hivyo, kwa hiyo unaweza ukatumia vile kama ni powder, ukachukua kama ni powder ukatumia, lakini tunachokitaka ni flavor ya hivyo vitu vitatu tuisikie wakati tuna test.
Sawa? Kama kawaida tutazingatia vitu vinne: arrangement, tutaangalia creativity, ubunifu wa chakula unachopika, presentation ya sahani pamoja na taste. Hapo pembeni kuna basket ambazo mnaweza kutumia kwa ajili kuchukua mahitaji yote ambayo mtahitaji. Na hapa kuna sahani ambayo muda wote unaweza ukarudi kuchukua sahani yoyote ambayo unahitaji pia. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kukamilisha pishi kwa dakika 40 na liwe na hivyo viungo vyote vitatu ambavyo viko hapo mbele. Unaweza kupika zaidi ya dishi moja, ili mradi kila dish iwe na taste ya hivyo viungo. Sawa eh? Na sasa tutaanza kuhesabu 1 mpaka 3. Okay, 1, 2, 3.
Napika wali na kuku,
Wali wa aina gani?
wali wa viungo.
Okay.
Chap chap. Weka wote.
Roda, umeamua unapika chakula gani?
Napika pilau.
Pilau ya vipi?
Pilau ya natia viungo vyote, kuku nitafanya pembeni.
Roda. Roda. Kuku ungetia mguu kwa juu.
Maanisha Tunaandaa nini leo?
Napika wali na kuku. Wali wa viungo.
Hilo pilau
Wali?
Wali wa viungo na kuku.
Okay, sawa. Kila la heri.
Mafuta yameisha.
Kashasema
Pilau na kuku. Kwa taski ya leo tuliopewa na majaji ya kupika, then unakuwa na mashabiki wako pembeni, nimeona ni kitu kizuri. Kwa sababu unajua kwenye jiko unaweza kuwa umeplani kupika hiki, lakini ukajikuta zile process ambazo ulitaka uzifanye ikatokea labda kimoja wapo ukakisahau. Ina maana hawa wanapokuwa wako pembeni wanakuwa kwa ajili ya kukuangalia. Kama umepunguza labda kiungo na kukumbusha ongezea kidogo, chumvi balance kidogo, fanya chapu, muda unaisha, kwa hiyo inakuwa amsha amsha.
Nimefurahi pale walipoambiwa kwamba kila mmoja achague sides. Nilifurahi, nilipata watu wengi. Number one, nilipata nguvu zaidi. Niliona hichi kitu lazima nizidi kukipigania, nifanye vizuri zaidi.
Hii ni bato ya watu hao wawili ambao kila mmoja anapigania mkoa wake, anapigania haki yake. So chochote kinaweza kutokea. Mimi niko sawa. Nawatakia kila la heri wote wawili, lakini kwa yoyote ambaye atapoteza maana yake ndo kapotea, kwa sababu hichi ni kinyang'anyiro na mnapokuwa watu wawili maana yake mmoja anabidi aanguke, mmoja aende. Yoyote atakayefanya vizuri kwetu sisi ndo atakayekuwa mzuri na atakayepita, lakini yule atakayejiangusha yeye mwenyewe ndo atakayeanguka.
Leo nimechagua kwenda upande wa Roda kwa sababu kwanza Roda namwamini ni mpishi mzuri. Alafu pia nimeamua kwenda huku nimsaidie vitu vidogo tu kwa masuala ya presentation na nini. Ya, ndio maana nimeenda upande wa Roda.
Mimi leo nimekuwa upande wa Nishan kama mpambe wake na tumemshauri vitu vingi. Alikuwa hawezi kutumia spice vizuri, na leo namshukuru Mungu kwa sababu tumewekwa kama wapambe wake, tumemshauri kutumia spice vizuri, kuunga kitu chake kama ni nyama, kama ni samaki kwa kutumia spice zile ambazo zinaonekana na zile ambazo hazionekani za unga, inamaanisha za unga na za miti. Nitafurahi Nishan atapopita tena, najua atakuwa ameshachukua kitu gani tena zaidi cha kuendeleza.
Uwepo wangu upande wake nitamsaidia kwamba kucontrol jinsi ya kuongeza spice au jinsi ya kuadi vitu ambavyo vinaongeza taste, labda soya sauce na nini kama hivyo. Kwa ndio maana nimeenda upande wake ili nimsaidie vitu vidogo vidogo.
Mambo yanaendaje hapa? Naona walimu ni wengi leo. Hizi ulizikaanga au ulizipikia na maji tu moja kwa moja? Ndio umetia viungo vyote na maji kabisa.
Ndio. Nilianza kuchemsha maji kwanza.
Na hii kuku umemarinate na nini?
Nimarinate na kitunguu saumu, tangawizi na soy sauce.
Okay. Tangawizi umetumia crushed ama umetumia ile ya kusaga ama tangawizi umetumia hii?
Tangawizi nimetumia ya kusaga.
Okay. Kila la heri. Mambo yako yanaendaje?
Yanaenda vizuri.
Nifahamishe uliweka hivyo viungo, ulivichemsha, ulivikaangia, ulifanyaje?
Nilivikangia.
Umekaanga viungo gani na viungo gani?
Nimetia binzari nyembamba, nikaweka tangawizi, nimeweka kitunguu saumu, nikaweka na cumin powder. Ndio hiyo binzari nyembamba ina zile star.
Ah, umetumia cumin powder. Au hujatumia nzima?
Nimetumia kusaga.
Okay. Kwa hiyo umezikaanga kwanza ama ulizitia na maji?
Hapana, nimeweka kitunguu na viazi na nyanya, then spices zikafuata, afu nikaweka mchele, nikatia maji na njegere.
Okay. Sawa.
Maanisha kila kitu kiko sawa? Uko sawa?
Yaani Sauda kama aingie yeye. Sauda kama aingie na yeye pale.
Okay jamani, bado dakika 20. Bado dakika 20. Hii kuku umeipanga vipi?
Nimeikanga na mafuta kidogo, inaitwa
Umeitia tena na nani? Bizari nyembamba? Umeweka na bizari nyembamba?
nimeweka, ndio. Nimeweka tangawizi, nimeweka kitunguu saumu, nimeweka soya sauce ili iwe na ladha.
Hapo unapika nini?
Hapa napika sauce ya kuchanganyia tu hapa kidogo.
Kuku umechanganya umomo kwenye wali.
Hapana, namkanga, nimemweka ili aendelee kutoka viungo, ila mwishoni
Okay. Kwa humo ndani umeweka unamchemsha na pilau ama unafanya nini?
Akana
nilishamchemsha.
Ulimchemsha pembeni na viungo. Umeweka humo kwa ajili ya,
Nimemweka humo ili kidogo vile baadhi ya viungo vishike na alafu namkaanga.
kwa hiyo kuku hujatia kiungo chochote.
Nimetia.
Umetia kiungo gani na kiungo gani?
Nimeweka chumvi, kitunguu saumu, tangawizi, cumin powder.
Okay. Alafu ukachemsha.
Na soya sauce nikachemsha.
Na una steam kwenye. Okay.
Alafu nakaanga.
Then utaikaanga.
Ndo naitoa hivyo.
Maremo na cheese. Unaenda sawa? Mashabiki zako wanakupa support vizuri kabisa.
Hii nyanya nawaambia.
Mashabiki zako wako vizuri na wewe, wanakupa support eh?
Ndio. Ndio.
Haya, kila la heri. Ndio. Taratibu.
So far naona Roda amechanganya vitu vingi sana kwa wakati mmoja. I don't think kama tutapata the taste ambayo tunahitaji.
Ile test kabisa.
Kwa sababu ile kuku yani amemchanganya changanya sehemu nyingi sana. Ametumia method almost zote.
Zote amemaliza kwenye dish moja anafurahi.
Amechemsha, amesteam and then anafry. Huyu anatakiwa tu careful na ile kuku kwa sababu mpaka napita tayari kama ishaanza ku burn kidogo.
Ndio.
So I don't know ataimaneuver vipi, but na rice yake sijaiangalia exactly ndani. Ametia mboga ama iko plain na viungo peke yake?
Iko plain. Amechukua viungo tu amechemsha.
Okay. I just hope ataiweka kwenye sahani ikawa colorful. Kwa sababu kama wali iko plain na kuku iko
Yes. Aweka kwenye sahani nyeusi nzuri.
yeah, you're right. Sijui anataka kuweka kwenye nini.
Au kachumbari akichanganya nne kaharibu.
Yeah.
Ila nikwambie hawa they are very calm. Yani hawampanikishi.
Ndio.
Wale wanampanikisha wale.
Wale kule kila mtu anaongea kwa pamoja.
Yes.
Hao ndio wanaona mashabiki wa huyu wanaenda vizuri.
Hawa they are making her very calm.
Yes.
Eh?
So fun. Yaani imekaa vizuri sana kwa kweli.
They are making so much fun, yes.
Sasa namfanikisha.
Ile chicken mbona
Hii jiko zima hii. Kaunguza. Jiko nalo jiko analotumia yes kashatoa. Sawa. Ile jiko la umeme.
Ah, okay, bado dakika 10.
Kwa sababu anawasikiliza. Yule kama anafanya sikiliza, yaani anasikiliza fanya, unajua ukiwa nje ndio unaona ni pointi nzuri sana.
Hii hapa hii tumepatia. Yes. Itakuwa very sahihi.
Yaani mpaka kwenye kupakua. Bana sahani, bana sahani.
Wapambe. Yes. Vipi? Mzigo umeenda. Unatoboa?
Imeisha hiyo.
Eh?
Kabisa, mzigo wa kwetu.
Fresh. Hongereni. Naona kitu kime.
Wale wa pili kwetu.
Janga mimi sio jaji. Ehe. Watu wa Tanga sio?
Yeah.
Vipi mzigo umeendaje?
Huko mzigo umeenda fresh kabisa.
Mmekamilisha?
Kabisa.
Ndani ya muda? Mnatoboa? Watu wa kule Arusha wana. Yes, kazi kweli kweli. Hili ni group Danger Zone wanajiita wao. Hao huyu wa Roda wa Tanga pamoja na wa Arusha. Hao wanamsupport, wapambe wanamsupport wa Arusha, naona wamekamilisha jambo lao, lakini mwisho wa siku sasa mimi nawasubiri majaji waje watuambie kwamba kati ya hawa watu wawili pamoja na wapambe wao group lipi sasa limetisha kuhakikisha kwamba tunampata mkali kati ya hawa wawili ambao tumeona heka heka hapo wakiwa na watu wao pembeni wakitoa ushauri, washauri na saa. Sasa mwisho wa siku tuwasubiri majaji waje watoe maamuzi juu ya kile ambacho wamekifanya hapa jikoni.
Leo jiko naona la moto kweli kweli. Eh?
Okay, dakika bado hazijaisha, lakini sisi tutasubiri mpaka dakika 40 ili kama mtu amefanya mistake yoyote anaona hajakamilisha, you still have time. We'll count only ikimaliza dakika 40. Sawa eh? So make sure plate yako iko sahihi, meza yako iko sahihi. Tukishaanza kucount hamtaruhusiwa kugusa tena.
Watu wanapika, wapambe wanapiga kelele, wengine wanafanya hivi.
It's different experience leo kitofauti kidogo, lakini natarajia mwishoni tutapata kile ambacho tunakitaka.
Bado haijaisha. Mshaurini tu, ushauri unaendelea.
So far imeenda vizuri. Kila group nasema kila mpambe ameweza kufanya
Mara ya kwanza ile mliwapa taski kama hii ilikuwa tofauti, lakini leo wamemaliza kwa muda mfupi.
hapana kabisa. Na yes,
Okay, that's impressive.
very impressive.
Tuone. Jazz, watu wako na wao wamemaliza, bado dakika 40 hazijafika.
Ndio.
Jambo lako na hisi limekamilika kwa kiwango gani kwa kutazama tu?
Kusema la kweli, hii inamaanisha watu wakifanya kazi kama team inaenda kwa wakati.
Wamefanyia kazi.
Vitu vingi tulikuwa tunavipigia kelele kuhusu teamwork, teamwork. Umeona nini maana teamwork na imefanyika. Watu wote wamemaliza, group zote zimemaliza on time na bado wana muda wa kutosha.
Yeah.
Yaani wamerelax, wanashauriana kwa sababu ya teamwork.
Okay guys, tuna dakika moja kuhakikisha kwamba tuna present kile ambacho tumekiandaa kwa muda wote huo. Kama alivyosema Judge, unaweza kaangalia sahani yako imependeza, itamridhisha judge kutazama. Sasa mwisho wa siku isije akasema kwamba, kwa sababu mwisho wa siku hapa ni kinachotokea ni kwamba wapambe mpo, mshiriki yupo, mmemsaidia kupresent kwa maana ya kumshauri na vitu kama hivyo, alafu mwisho wa siku kikija pale pale ni shughuli nyingine. Mmehakikisha kwamba mtu wenu amepresent vizuri, mmeridhika.
Sana.
Okay, tuna sekunde 20 kukamilisha dishi la leo. Watu walikuwa kwenye danger zone, naona leo kazi yao wamefanya sio ndogo. Wameweza kumaliza kwa wakati na mwisho wa siku tunasubiri sasa majaji waje watuambie. Sekunde zimebaki 5 tu. Kwa maana hiyo hata sina muda wa kuhesabu kwa sababu washiriki wote wameshakamilisha. Timu Arusha wamemaliza, timu Tanga wamemaliza, kwa hata nikihesabu haina maana. Yes, sasa twende break. Tukirejea tutakuwa na majaji watuambie sasa kati ya hao watu wawili ambao leo walikuwa wanashindana tena wakapewa na backup kwa maana ya wapambe na watu ambao wapo kumsupport mshiriki wao, waje watuambie kile walichokifanya, kile ambacho majaji walikitarajia kimekamilika kwa asilimia ngapi? Asilimia 100, asilimia 10, 2, mimi sifahamu. Tukirejea tutakuwa na majaji kwa ajili ya kuonja na kuweza kubaini ule ubunifu ambao washiriki wameweza kuonyesha kwenye dishi la siku ya leo kwenye watu hawa wawili waliopo kwenye danger zone.
Habari, mimi ni Zainab Isa. Leo tutazungumzia Azam HBF, yaani Home Baking Flour. Huu ni unga ngano maalum kabisa kwa ajili ya mapishi mbalimbali nyumbani. Tunauita multipurpose flour, yaani unga wa ngano kwa mahitaji yote ya mapishi ya nyumbani. Na unga huu basi unaweza kupikia mandazi, donuts, chapati, buns. Nikusihi uendelee kutumia Azam HBF kwa matokeo bora nyumbani kwako.
Leo mume wangu atafurahia sana mapishi yangu. Chakula kinanukia mno. He, gesi imeisha na chakula bado hakijaiva. Nitafanyaje sasa? Ila ngoja.
Gesi imekata, usiwaze. Legacy App tupo kiganjani mwako. Pakua sasa Legacy App, lipia na uletewe mtungi muda wowote popote Tanzania kwa bei ile ile. Kizuri zaidi, pata shilingi 500 unapomuunganisha mtu mwingine na app.
Na kwa wewe usiye na smartphone, piga 0777 733 333. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Mmenifaa kweli. Asante.
Leges App, mtungi kiganjani, hodi mlangoni.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Okay, dakika 40 zimeshakwisha. Ni muda sasa kuangalia presentation ya sahani na test. Nisha, naomba uje mbele. Roda, simama mbele ya meza yako. Tutaangalia sahani moja moja, tutaonja na kisha kila mtu atapewa point zake. Nisha, tunaanza na sahani yako tafadhali. Nisha, tuelezee dishi yako.
Nimepika wali wa viungo wa star anise na jira.
Okay, kwa hiyo kwenye wali umetia tu jira na star anise.
Jira, star anise na tangawizi kidogo.
Kwenye wali.
Yes.
Na kuku?
Kuku nimempika na jira ya unga, jira ya kawaida, nikampika na kitunguu saumu na tangawizi.
Ulichukua part gani ya chicken?
Nilikuchukua kidari.
Sawa. Kwa hiyo kwenye wali kuna bizari nyembamba, star anise pamoja na ginger.
Stani
Okay. Mimi ningepewa task ya namna hii ya kutumia viungo. First of all, ningependa mtu wakati anakula avisikie, lakini pia vionekane perfectly, which is exactly what you did. Nasikia harufu ya jira kweli, cumin, star anise, you feel it kwa mbali lakini perfectly, yani ipo, haiumizi, yani haisumbui wakati wa kula.
ipo. Yeah.
And the chicken, kwanza first of all I'm glad sijasikia taste ya tangawizi kwa sababu nisingependa kusikia tangawizi kwenye rice. So hata kama uliweka, mimi sijaisikia.
Haikuwa ya kutosha.
Nimeweka maji kidogo kwa mbali.
Okay, and the chicken, to me it's okay.
Tangawizi. Thank you.
Okay. Presentation, kile kitu ambacho tulikuwa tunakiongea kwenye episode zilizopita, umeenda nazo sawa kabisa. Umeweza kupresent vizuri sahani yako, color code, umetupia kiganishi chako pembeni. Wali ukila unasikia kabisa, hata ile tangawizi sikuipata, lakini star anise unaisikia, ingawa sio sana kwa sababu ina harufu kali, na cumin unaisikia kabisa. And tukiwa tuna makosa huwaga tunasema, mtu tunamwambia haya kakosea, na mtu akifanya vizuri natakiwa tumwambie umefanya vizuri.
Thank you.
To me only kwenye kuku umeshindwa kukausha mafuta vizuri, kwa hiyo hata sahani yako kidogo inaonekana it's oily, you can see it from there. Asante. Unaweza kuchukua sahani yako kisha utarudi nyuma. Roda, naomba sahani yako.
Tuelezee kuhusu dishi yako.
Nimepika pilau na kuku wa kukaanga.
Okay, hii pilau ni ya nini?
Kwenye pilau nimeweka binzari nyembamba, nimetia tangawizi, nikaweka hiyo star, nikaweka curry powder kidogo, nikatumia na vitunguu maji na nyanya kidogo na hoho.
Kwa ni pilau la mboga mboga, sio? Na kuku?
Kwenye kuku nimeweka binzari nyembamba iliyosagwa kidogo, nikaweka na tangawizi na kitunguu swaumu na soya sauce. Nimemchemsha then nikamkaanga.
Nielezee jinsi ulivyoweka viungo kwenye hii pilau.
Nilibandika sufuria, nikatia mafuta. Kwanza nililoweka mchele kidogo kwenye maji kabla sijawasha jiko. Nikaweka sufuria, nikatia mafuta, nikaweka viazi, nikaweka vitunguu maji pamoja na hoho na nyanya kidogo. Nimevikaanga, nikatia viungo ambao ni binzari nyembamba, kitunguu swaumu, curry powder kidogo na hiyo star. Then nikatia mchele.
Okay, wakati wali unaendelea kuiva, did you add any more spices juu yake?
Hapana.
Ukuweka spice nyingine yoyote juu yake wakati wali unaendelea kuiva?
Hapana, sikuweka. Tofauti na chumvi sikuweka.
Okay. To me, pilau kweli nasikia na viungo, but nasikia viungo vingine ambavyo kama havikuchemka vizuri zaidi. Yaani you get to, sijui nitamke vipi, unavisikia kama vile viko raw. Katika vyote viwili nilivyo test pilau na kuku, sijajua ginger uliitia wapi kwa sababu siisikii.
Ginger nimeweka kwenye pilau kidogo na nyingine nikawa nimekatia in pieces vidogo vidogo, nikaweka na iliyosagwa hapa.
Okay.
Kwenye kuku nikaweka ginger iliyosagwa na pamoja na binzari nyembamba.
Okay.
Okay. Upande wangu sijui kama kwenye wali ndo uliweka hizo ginger on piece, nafikiri mimi nilipata kipande cha tangawizi. Lakini other spice zinasikika, lakini sio vile ambavyo kwenye pilau zinatakiwa zisikike. Na wewe umepresent pilau, umetuambia unatengeneza pilau. Okay. Sawa umepika pilau, lakini baadhi ya viungo vinasikika kuliko vile viungo ambavyo sisi tulitaka kuvisikia. Kwenye kuku sijasikia, yani nafikiri ile soya sauce ndio imeua vile vitu ambavyo umeweka. So haija sound vizuri ile taste ambayo tulikuwa tunataka. Chakula ni kizuri, taste yake nzuri, lakini vile viungo ambavyo tulikuwa tunavihitaji sijavisikia vizuri, lakini sio mbaya.
Asante. Okay, tumeshakamilisha point zote nne. Tumeangalia jinsi gani mlikuwa mna arrange meza zenu. Tukauliza chakula mnachopika, kila mtu akasema creativity yake. Tumeshaangalia presentation ya kila mmoja sahani yake. Taste tumeshapitia pia. So now ni muda wa kuangalia points, na baada ya hapo kila mtu tutamuita kwa ajili ya kumpa marks zake.
Kwa leo nilikuwa napambania nafasi yangu ya mwisho na nashukuru waliokuwa pembeni yangu ambao ni kama mashabiki. Ya, wamenipa idea zao then nimefanya kama ambavyo majaji walivyotoa maelekezo.
Leo nilikuwa natetea nafasi yangu na nikapata watu wa kunisaidia, nikapata washabiki. Kwanza kabisa nawashukuru washabiki wangu, wamenitia nguvu sana.
Majaji wamesha testi chakula, wametoa marks zao wakiwepo hapa, then wameingia ndani. Kwa hiyo chochote kitakachotokea niko nacho tayari. Ya, kwa sababu haya ni mashindano. Kwenye mashindano kuna kushinda na kushindwa.
Last time sijajiamini na niliongea ukweli. Last time sikujiamini, nilifanya vibaya na nilisema mbele ya kamera kuwa nimefanya vibaya. Lakini leo nina uhakika na nilichokifanya.
Mimi kwa experience yangu ambayo nimeipata pale wakati Roda anapika, nimejifunza kwamba kuwa makini Kwa makini na dishi yangu ambayo naitoa. Kwa sababu kwenye wapambe kila mpambe anakuwa na idea zake. Kwa hiyo idea yangu mimi ya kwanza ambayo chakula changu nishaki point ni hichi. Nitaenda nacho hicho hicho, lakini idea ambayo nitazisikiliza ni zile idea nyongeza. Yaani sio ambayo itanitoa kwenye njia kabisa.
Kwa dishi alilopika Nishan leo, nahisi majaji hawatakuwa na kipingamizi chochote.
Habari, mimi ni Zainab Isa. Leo tutazungumzia Azam HBF, yaani Home Baking Flour. Huu ni unga wa ngano maalum kabisa kwa ajili ya mapishi mbalimbali nyumbani. Tunauita multipurpose flour, yaani unga wa ngano kwa mahitaji yote ya mapishi ya nyumbani. Na unga huu basi unaweza kupikia mandazi, donuts, chapati, buns. Nikusihi uendelee kutumia Azam HBF kwa matokeo bora nyumbani kwako.
Leo mume wangu atafurahia sana mapishi yangu. Chakula kinanukia mno. He, gesi imeisha na chakula bado hakijaiva. Nitafanyaje sasa? Ila ngoja.
Gesi imekata, usiwaze. Legacy App tupo kiganjani mwako. Pakua sasa Legacy App, lipia na uletewe mtungi muda wowote popote Tanzania kwa bei ile ile. Kizuri zaidi, pata shilingi 500 unapomuunganisha mtu mwingine na app. Na kwa wewe usiye na smartphone, piga 0777 733 333. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Mmenifaa kweli. Asante.
Legacy App, mtungi kiganjani, hodi.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Kwanza ningependa kuwasifia, mmemaliza before dakika 40. That means hii group iliyokuwa pembeni kwa motivate mmefanya kazi vizuri sana. Na kitu kingine cha kuongeza ni kwamba almost vitu vyote mmevipatia perfectly wote wawili. Jinsi mlivyokuwa mna arrange meza zenu was nice, was clean. Wote wawili mmebuni vyakula ambavyo hatukuvitarajia, honestly speaking. Nikianza na Roda, sahani yako it looks beautiful. Pilau ilikuwa ina rangi nzuri, kwa hiyo ukatumia na sahani nyeupe which ime complement vizuri. And then zile rangi uliowekea pembeni kwenye salad pia imeweza kuongeza pia uvuto kwenye sahani. Kwa presentation yako was superb. Okay, tukienda kwa Nishan, point kubwa ambayo tumeiona kwako ni kwamba umeweza pia kumanage kusikiliza watu taratibu, lakini kuendelea na focus yako, kwa sababu the main thing leo ilikuwa ni kuona jinsi gani una focus, hata kama pembeni kuna watu wa ziada ambao wanakupa more ideas, lakini uliweza kutulia na kufocus. All in all, wote mmetumia vizuri yale mahitaji ambayo tumewapa na wote mmeweza kukamilisha dish ambazo kwetu sisi zimetu impress, to be honest. We are very impressed kutokana na ile creativity ambayo mlikuwa nao siku ya leo. So now tutaenda straight to the point. I'm sure everyone wako very anxious. Hapa mbele tuna sahani. Hii ina maana gani? Nishan, hongera, tutakutana next episode.
Roda, umeaga mashindano kwa siku ya leo. I hope you enjoy the experience and tutakutana tena mwakani.
Yeah, Tanga hao. Hiyo ni Mkali wa Jiko msimu wa tatu. Tumeshuhudia mtanange mkali kati ya timu Tanga pamoja na timu Arusha, lakini mwisho wa siku ya mashindano tumempata mshindi kutokea Arusha. Mpigeni makofi. Yes, asanteni sana.
Leo tumeshapata top 10. Haikuwa safari rahisi, na washiriki wote ambao wameweza kufika kwenye top 10 ni washiriki ambao kwanza wana elimu ya kutosha kuhusu mapishi, na pia kuna training ambazo watapewa za ziada kabla ya kuanza kucompete again kuanzia hapa walipofikia. Na wale wote ambao basi waliishia mpaka hapa walipofikia, sio kwamba hawajui, hapana. Kuna vitu vichache tu vidogodogo ambavyo vimewakwamisha kuendelea na task zinazofuata. Nao tuna expect nini baada ya kupata top 10? Baada ya kupata top 10, kwanza kuna task ambazo zitakuwa za kitofauti kidogo, sio zile ambazo walikuwa wamezizoea. Tayari wameshakuwa familia na jiko, kila mmoja amepata nafasi kwa peke yake kupika kama yeye mwenyewe, kila mmoja kaonyesha ujuzi wake, na sasa tunaelekea kwenye kipengele ambacho tunahitaji kuona vitu vya ziada zaidi ukiwa jikoni. Kwa hiyo wategemee task kwanza ambazo zitakuwa za kitofauti kabisa, lakini pia wategemee pia elimu ya juu zaidi, na kuanzia hapo walipofika tunawahesabu wao sio tena home cooks, wao ni professional chefs, na from here watapata mafunzo ya kuendelea kuwa brush kuwa wao professional chefs.
Yes, tumewapata top 10 mara baada ya mchuano mkali wa timu Arusha, timu Tanga, lakini hatimaye mtu wa Arusha leo ameweza kupata nafasi ya kusonga mbele na kukamilisha ile hatua ya top 10, na sasa mambo yanazidi kupamba moto. Yes, hongereni kwa kufika hatua nyingine. Sogea mbele kidogo hapa. Okay. Yes, mtazamaji, hawa ndo top 10 wetu ambao wamepatikana mara baada ya mchujo mkali, kila mmoja kuonyesha ufanisi wake, lakini mwisho wa siku tumewapata hawa. Sasa kila mmoja yuko na vibe ya kuonyesha kwamba nafasi zilizobaki anazidi kuonyesha ufanisi wake. Jina langu ni Suleiman Omari, tukutane kipindi kijacho. Lakini natuma shukrani zangu dhati kwa SS Bakhresa Company Limited, Asas Dairies, Lumen Tanzania, bila kuwasahau Lake Gesi ambao wanatupa nguvu ya kuweza kusongesha huu mchakato wote huu wa kumsaka mkali wa jiko kwa msimu wa tatu. Tukutane wakati ujao tukiwaona washiriki hao wakichakata mambo pale jikoni. Woo!
We mama, kaka, dada, karibu msimu wa tatu wa Mkali wa Jiko. Waonyesha unavyoweza kucheza na hilo jiko. Upige mwingi kuanzia jikoni mpaka kwenye kilele cha ujuzi. Ushindani kuanzia mezani. Mkali wa Jiko.
Mkali wa Jiko Season 3 tunaupiga mwingi.